Jina naitwa Abdi Asmani Kipara. Lengo la kuja hapa kwenye haya mafunzo kwa haya maonyesho ya kitaifa ni kuja kuwahamasisha walemavu wenzangu kwamba na sisi pia tukiwezeshwa tunaweza, kama kauli mbiu inavyosema, Tanzania ni sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji. Kwa hiyo tumekuja hapa kama kioo kwa wenzetu ambao wako majumbani ama mitaani, kuja kuwachukua ili kwenda kuwapa mafunzo ama elimu itakayowasaidia baada ya kuhitimu yale mafunzo. Kama wakiwa wanafanya vizuri watakuwa wameajiriwa ama kujiajiri wenyewe kwa ajili wasiotegemezi kama inavyozoeleka. Hapa nilipokuja, mimi ni mwanafunzi mhitimu, na baada ya kuhitimu sikukaa bure, bali nimejifunza, nimebuni mradi ambao utaniwezesha mimi kupata kipato changu. Nimekuja hapa na begi nilizokuwa nimefanyaje, nimeshona mimi mwenyewe kule nyumbani kutumia mashine ya mkono, na begi zenyewe hizi hapa kama mnavyoziona. Hii hapa ni mradi niliobuni mimi mwenyewe bila kufundishwa na madamu wala na nani, ni akili yangu tu nimetumia. Kaona bora nifanyaje nio nifanye mradi huu ili niweze kupata kipato changu kwa urahisi kuliko kuwa omba omba. Mimi kwa ushauri wangu ama wito wangu ni kwamba ni lengo la kupata mafunzo niweze kuwa tofauti na mwanzo ulivyokuwa. Maana mwanzo ulikuwa hujui kitu chochote wala kazi yoyote, ila umeenda kwenye mafunzo ya VETA ukajifunza fani unayejua wewe, na baada ya hapo ukawa unauoga. Tatizo letu wengi waliopitia VETA kama hawana kazi ya kufanya, bali ni kuto kujiamini. Kwa maana umesoma lakini hujikubali na ile hali yako. Unaweza ukasoma lakini ukasema mimi hali yangu siwezi kufanya kazi hii. Kumbe ile elimu inaweza kukusaidia ukafanya kitu kikubwa kuliko hata yule ambaye ulikuwa unamtarajia atafanya, kwa sababu wewe hujiamini. Ndio maana umesema mimi hata mimi nikae tu mazingirani niwe tu labda piga debe, lakini kumbe au niweke bakuli mbele niwe nachangiwa 100 100, ile 100 100 hazitakusaidia chochote kwa sababu hujatafuta kwa jasho lako wala kwa akili yako. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachowaambia ni kwamba wajiamini na wajikubali na hali walionayo kama watu wengine wanavyojikubali. Ndio maana binadamu wote ni sawa.